Tunamtukuza Jehova kwa sababu ni mwema sana kwetu. Leo ni siku njema sana msikilizaji, hongera sana kwa kuiona siku njema, tarehe 22 ya mwezi wa 11 2017. Karibu sana katika wasaa mzuri wa Alama za Nyakati, na katika msimu huu tunasimulizi mpendwa wetu, rafiki yetu anaitwa Agness kutoka kule Morogoro. Mengi Agness anatujuza, hata jana pia kuna mengi ambayo tuliweza kujuzana kutoka kwa Agness. Naamini unakumbuka pale tuliishia. Basi leo tutapata nafasi ya kuendelea kusonga mbele zaidi, ikiwa ni mwendelezo wa simulizi yetu. Asante kwa hisani, maana ndo wananipa nafasi katika Alama za Nyakati. Ninao The Amazon College Tanzania Limited ambayo inamiliki vyuo vifuatavyo: The Green International College, Western Training College pamoja na The Amazon College, na wanakutangazia wewe mhitimu wa darasa la 7, kidato cha 4, cha 6 na kuendelea kujiunga na kozi mbalimbali kwa kupitia chuo chao. Kwa kupitia The Amazon College Tanzania Limited utapata nafasi ya kusoma kozi zifuatazo: Hotel Management, Secretarial Course, Tourism Management, Clearing and Forwarding, ualimu wa shule za chekechea, Computer Application, ushonaji, mapambo mbalimbali, Video Production, English course, usafi wa maofisini, kozi ya udereva. Na kikubwa zaidi ni wewe kuweza kufika katika ofisi zao. The Green International College wanapatikana Magomeni, Kagera, wanatazamana na kituo cha mafuta cha Oilcom. Western Training College wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Lumumba, ndani ya jengo la CCM mkoa, wanapatikana ghorofa ya 8. The Amazon College kwenye matawi mbalimbali hapa Dar es Salaam wanapatikana Manzese Darajani, Buguruni Malapa, jirani kabisa na kituo cha daladala. Tegeta Kibaoni wanapatikana pia Mbagala rangi tatu, Tabata Segerea, jirani kabisa na kituo cha daladala, Ukonga Banana, njia panda Segerea, Mbezi Luis stendi ya zamani, barabara Makabe. Mimi nitakusaidia kukutajia namba zao ili uweze kuwasiliana nao moja kwa moja. Namba zao ni 0719 92 51 63, 0719 925 163. Pia wana namba yao nyingine ambayo ni 0758 285 589, 0758 285 589. The Amazon College ni daraja la mafanikio, basi wafikie uweze kupata huduma nzuri kutoka kwao. Jana tulipata nafasi ya kufahamishana mengi sana katika Alama za Nyakati, nami natamani nikukumbushe kidogo tu, halafu tupate nafasi ya kuendelea kusonga mbele. Unakumbuka mawasiliano kati ya huyu dada Agness pamoja na yule kaka ambaye anaishi Dar es Salaam. Nitakufahamisha jina lake, pengine unaweza kusema mbona Vero anasema ni kaka, ni kaka, mbona gani atasema jina? Wala usihofu, nitakwambia jina lake. Huyu kaka ambaye alikuwa akiendelea kumtumia message, na anasema alikuwa anapenda sana kutumia message zaidi kuliko kupiga. Na anasema yule kaka ambaye yeye kwa maelezo yule kaka wa Dar es Salaam kwamba alimtuma aje anitafute kujua namba ninaishi wapi, lakini huyu ndo alikuwa karibu na mimi na huyu ndo aliweza kuwaleta wale marafiki, na amekuwa akija hapa mara kwa mara katika sehemu tunaofanyia shughuli. Lakini anasema waliendelea kuwasiliana, lakini anasema alikuwa ana enjoy zaidi mawasiliano ya huyu kaka ambaye alikuwa anaishi Dar es Salaam kuliko yule kaka ambaye alikuwa yuko pale pale Dar es Salaam. Japo anasema alikuwa anakuja mara kwa mara, ni mtu ambaye alikuwa anapendezwa na anapenda kampani ya familia yetu. Tulijuzana mengi hapo. Sasa mimi leo natamani tuendelee mbele zaidi katika simulizi yetu hii nzuri nzuri sana ya kusisimua, na upekee zaidi wa simulizi hii ni pale wewe ambapo utaendelea kuifuatilia simulizi hii. Nakumbuka hii ni simulizi yetu ya mwisho kwa mwaka 2017. Yes, ni simulizi yetu ya mwisho kwa mwaka 2017. Kwa hiyo kama ni simulizi ya mwisho, ina maana iko na viwango ambavyo kwa hakika vitakutoa kiimani sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine. Ni simulizi ambayo ina mafunzo kama pana zaidi. Kila mtu kwa sehemu yake ataguswa na kuna kitu ambacho atajifunza.
Alama Za nyakati ni simulizi za kusisimua, ni simulizi zitakazokujenga kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Alama za Nyakati ndani ya Rise and Shine ya Praise Power Radio.
Haya, msikilizaji, Agness anasema kwamba wao katika maisha ya kila siku ulikuwa wakiendelea kupambana kama ilivyo kwa kawaida yao, kuhakikisha kwamba wanapambana vilivyo. Lakini anasema kuna ndugu ambaye tunasema kama amekuwa ndugu katika familia yetu, kaka Juma, na mimi wengi tunamkumbuka, ambaye ndiye alikuwa akiwaunganisha katika tenda mbalimbali za mambo ya kupika, tenda za vyakula, na mimi hapo unakuwa unanielewa. Yes, basi anasema aliendelea kuwa sehemu ya familia yetu, akaendelea kutusupport kwa namna moja ama nyingine, kututafutia tenda hata kama ni za engagement na ile shughuli mbalimbali, sio kuna watu na vipaimara, sio watu wana nini, vitu vingi vingi tu kwa ajili ya kuweza kufanya huduma za kutoa chakula. Tulikuwa tukiendelea kufanya hivyo, lakini anasema mimi pamoja na hawa kaka wawili waliendelea kunisumbua na kwa kuchati zaidi, na niliweza kumuona yule kaka wa Dar es Salaam aliweza kufunga safari na kuja na kutupa zawadi. Tukumbuka ni pesa ndizo ambazo aliweza kutupa, na mengi ambayo aliendelea baada ya hapo kuendelea kuwasiliana mimi pamoja na huyu kaka. Huyu kaka alikuwa anaitwa Pasco, ambaye yeye ndo anatokea Dar es Salaam, ambaye ni kaka mweupe, na huyu ambaye yuko Morogoro, huyu aliye Morogoro ambaye ni yule Agness alienda kwenye shughuli ya kupika chakula ambaye ilikuwa ni send off ya mdogo wake. Yeye anaitwa Samuel. Kwa hiyo kuna Pasco na kuna Samuel. Yes, hasa majina hayo baada ya kukwambia basi naamini senda vizuri zaidi, au sio? Ikawa hivi. Agness anasema kwamba Samueli aliendelea kuja pale nyumbani bila kuchoka. Haijalishi tulikuwa tunamuonyesha ishara zipi, kwa sababu sikuwa nafurahia kuongea naye, lakini bado alizidi kuja nyumbani. Hata wakati mwingine anaponikosa, labda nimeenda kwenye shule za hapa na pale, alikaa na kupiga stori na mama, na mama alikuwa akimfurahia, maana ni kijana mwenye heshima na hakuwa na shida, hana shida yoyote. Lakini mimi sikuwa namfurahia kabisa kabisa. Lakini kwa sababu nilikuwa na enjoy zaidi kuchat na yule kaka, tulikuwa tukichat mengi sana, na nilikuwa pia mwepesi wa kujibu message. Aliweza kuniambia wapi anakaa kwa Dar es Salaam, na aliweza kuniambia nini ambacho anafanya Dar es Salaam. Na katika mengi ambayo tulikuwa tukizungumza, aliniambia ni mji gani ambao umekuwa unatamani sana kuishi, kuweka makao ya kudumu, labda wewe na familia yako unatamani muishi. Basi mara zote alikuwa akiniuliza swali hili, nilikuwa namwambia natamani sana kuishi Dar es Salaam, lakini najua kutoka sehemu moja kwenda kuhamisha makazi sehemu nyingine kuna changamoto. Nami nilikuwa nikimjibu kama kawaida, kwa sababu ndio ukweli. Hata nikiwa nazungumza na mama namwambia natamani kuishi Dar es Salaam. Sikuwa najua kwa nini natamani kuishi Dar es Salaam, lakini napapenda tu, napapenda tu, ilikuwa hivyo. Kwa mengi tulikuwa tunazungumza. Nakumbuka alikuja tena, na hii ilikuwa ni baada ya muda kupita. Alikuja tena pale nyumbani, kuja tena Pasco. Na alipokuja alikuja kutusalimia na alikuwa ametuletea zawadi, lakini zawadi hizi hata wadogo zangu pia aliweza kuwaletea, kwa sababu mara nyingi katika kuzungumza tulikuwa tunazungumza pia kwa habari ya wadogo zangu. Yaani tulikuwa tunapiga story nyingi za kimaisha nyingi nyingi, lakini hatujawahi na hajawahi kuzungumza na mimi kwa habari ya mahusiano. Story tunazopiga nyingi ni familia, familia yake, kazi na mambo kama hayo. Na kama ambavyo nasema, mara nyingi anapenda kutuma message na si kwa kuzungumza kwa njia ya simu hivi kama kuongea.
Alipokuja ilikuwa ni furaha sana kwangu, na niliweza kufurahia sana zile zawadi, na tulizungumza pia mengi, na aliweza kuonana na mama na tukapiga naye story nyingi sana. Ujio wake ulikuwa ni furaha sana kwangu, na kwa sababu sasa ni mtu ambaye kama nimemzoea kwa mazungumzo ya wale ambaye tulikuwa tunazungumza. Kama kawaida husema amefikia mahali, na tulizungumza mengi siku ile, na hata tukatoka tukakaa sehemu mimi naye tukazungumza. Aliniambia nimekuwa na marafiki wengi sana, lakini na wewe umekuwa ni rafiki wa karibu sana kwangu, unani keep busy hata kwenye kuchati, najikuta kila siku natamani ni chati na wewe, na ni mtu ambaye na chati naye zaidi kuliko mtu yoyote katika simu yangu. Nikamwambia oh, kweli? Akaniambia kabisa, mimi mvivu sana hata kuongea kwenye simu, hata kutuma message, lakini kwako nimekuwa ni mwepesi sana. Na hata mimi nikamwambia kwako nimekuwa mwepesi kama sehemu tu ya kupiga story tu za hapa na pale. Aliniambia, unaniambia unapenda sana kukaa Dar es Salaam. Nimewahi kufikiria wewe pamoja na mama yako siku moja mkaishi Dar es Salaam? Nikamwambia hapana, hapana, kwa sababu mama hawezi kunielewa na sio rahisi mama kutoka hapa kwenda Dar es Salaam. Akasema mbona inawezekana, mbona ni rahisi sana kutoka sehemu moja kwenda kuanzisha maisha sehemu nyingine, kwa sababu kile ambacho unakifanya unaweza ukaangalia kwa kule, je, unaweza ukakifanya na ni maeneo gani ambayo unaweza ukafanya, kwa sababu siamini kama nyinyi biashara yenu imekuwa na mizizi mikubwa kiasi hicho mpaka mshindwe kushift. Dar es Salaam ni jiji kubwa sana, ni sehemu ambayo kuna watu wengi sana. Kwa hiyo hata uhitaji watu vyakula unaweza ukawa ni mkubwa kuliko huku. Unaweza ukaona huku unapata tenda mbili tatu, lakini kule unaweza ukapata tenda mpaka ukasichoka mwenyewe, kwa sababu ule ni mji mkubwa na ni mji ambao shughuli kama hizi zinafanyika kila kukicha, kila kukicha, tofauti na huku. Huku unaweza ukaona ni kwamba zinafanyika nyingi, lakini si sehemu ambayo ina watu wengi kama Dar es Salaam. Dar es Salaam ni eneo lenye watu wengi sana. Mimi nimefanya uchunguzi, nimeona biashara nyingi zinafanyika kwa uzalishaji mkubwa wa Dar es Salaam. Aliniambia mengi sana kuhusu Dar es Salaam na nilivutiwa na maelezo yake, na nikamwambia mimi naweza nikawa sina shida, lakini mama unaweza ukawa na ugumu sana. Akasema ni namna gani ambavyo mnaweza mkaanza hapo tu, labda ukiniambia kwenye mwanzo, lakini baadaye mtakuja kufurahia kwa sababu hamtakuwa hivi. Hebu niambie mmefanya kwa muda gani shughuli hizi, lakini si mnaona ni kawaida. Lakini Dar es Salaam ukishapata watu kadhaa wakajua huduma yako unayoifanya, ni rahisi kuwafikia watu wengi, kwa sababu ni mji wenye watu wengi. Mengi alinifahamisha katika story ambazo tulikuwa tukizungumza, lakini katika mengi ambayo tulizungumza aliniambia kwamba anatamani pia hata siku moja niende Dar es Salaam, hata nikasalimie, niwafahamu pia ndugu zake. Nami nikafurahi sana kwa sababu ni habari njema, lakini nikamwambia sijui ni lini na siwezi kukuahidi, ila nitamwambia mama kama siku ikipendeza basi nitakuja tu. Alisema mimi nakuja mara ya pili sasa, basi hata njoo hata mara moja, utafurahia, ni mji mzuri sana. Nikamwambia asante. Tulizungumza mengi na tuliagana, na aliweza kwenda pale anapofikia, japo mara nyingine pia sikufika pale anapofikia. Lakini ujio wa awamu hii, yule kaka ambaye aliniunganisha na huyu kaka ambaye anaitwa Samuel, ambaye tulikuwa tunapenda kumuita Sam, aliweza kujua habari ya ujio wa huyu kaka, na nakumbuka tu siku mbili aliweza kunifuata. Zilipopita na kaka akawa amesharudi Dar es Salaam, aliweza kuja akaniambia, kumbe Pasco alikuja bwana, na alikuja hadi kukuona na mkaenda hadi kupiga story nasikia. Nikamwambia yeye alikuja kunisalimia, kuna shida yoyote? Akaniambia hakuna shida yoyote. Na mimi sikutaka kumueleza yale ambayo aliweza kuniambia Pasco, lakini nikanyamaza tu kimya. Nikamwambia wewe huyu ni rafiki yako sana? Akaniambia ni rafiki yangu, lakini si sana, sio sana.
Na simfahamu sana. Nimemfahamu kwa kupitia rafiki yangu ambaye namfahamu zaidi. Na rafiki yangu pia namfahamu zaidi sana kwa kipindi cha nyuma, lakini kwa kipindi cha maisha ya sasa hivi simfahamu sana, ila tulisha kuwa family friend, kwa hiyo tunaishi hivyo. Labda wewe unaweza ukaona mfahamu zaidi, maana ni mara mbili sasa anakuja kukusalimia. Nikamwambia hapana, simfahamu zaidi ya hivi, anakuja kunisalimia. Akaniambia uwe mwangalifu. Nikamwambia kwa nini unaniambia hivyo? Akaniambia mimi tu na sikuma kukwambia uwe mwangalifu kwa sababu mimi simfahamu na nimemfahamu kwa kupitia rafiki yangu. Kwa hiyo mengi sifahamu, na hata nilipotaka kufahamu na kufuatilia sikuweza kujua. Au ni watu wanaishi Dar es Salaam na sisi tuko tunaishi Morogoro, na hivi tunakutana ukubwani hivi, sio rahisi kujua, sio rahisi kujua, lakini naweza nikakushauri hivyo tu. Aliniambia mengi mengi, lakini kama sehemu ya kuwa mwangalifu. Lakini mimi nikamwambia wewe ndio unamfahamu kwa sababu wewe ndio uliweza kumleta na akaja na ukanitambulisha na ukasema ni marafiki zako, na hata tukabadilishana mawasiliano. Nakumbuka Samu aliniambia nakumbuka yote ambayo unanieleza, yote haya nakumbuka, lakini mimi nimemuona huyu mtu siku send off ya mdogo wangu ndio nimemuona, na siwezi kuwa mnafiki. Aliniambia kwamba nikufuatilie wewe, na nilipofuatilia mimi nikaona wewe ni binti ambaye binti mwema sana, ni binti ambaye siwezi kukuweka katika wakati ambao mwisho wa siku kaniona mimi kwamba ndio mwanzo wa matatizo yako, kama yakitokea matatizo, kwa sababu unavyoona huyu alikuwa anakuhitaji na alikuwa anataka siku ile ile aje akushawishi, ikiwezekana muende mkalale pamoja. Kwa maelezo ya kupitia rafiki yangu kwamba hawezi kulala bila mwanamke, kwa hiyo aliona kwamba wewe itampendeza aenjoy na wewe usiku. Sasa mimi sikuona kama ni jambo jema, sikuona kama jambo jema, na hasa nilipoweza kupata taarifa hizo na hasa pia kuweza kufuatilia kwa Juma anakuchukuliaje, nikaona ni mtu ambaye unastahili kulindwa, na kulindwa ndio kuwa karibu na wewe, na mwisho siku kukwambia haya. Lakini sikuyasikiliza haya zaidi nilichokiona, maana najua dhamira yake ni nini. Naelewa japo hajaniambia, ila najua na maneno yake ambayo waga anayazungumza yasiyokuwa na uwazi. Mtu huyu anayemzungumzia hajaniambia chochote na amekuja mara kadhaa na namuacha anaenda anakofikia. Kama angekuwa ni mtu wa namna hiyo, je, hizi mara mbili ambazo anazungumza si angekuwa ameshanishawishi? Hata angekuwa ameshaniambia neno lolote? Nikapima mimi mwenyewe katika mizani yangu ya ufahamu wangu, nikajua huyu anavutia kwake, lakini nikamwambia nimekuelewa, haina shida. Tukawa tumezungumza hivyo. Lakini habari hizi nienda kwenda kumwambia mama, na mama akaniambia hatuwafahamu hawa watu, ila huyu tunamfahamu kwa sababu tumemuuliza Juma. Na kweli tulimuuliza Juma mengi kumuhusu huyu kaka Samuel, tulimuuliza na akasema ni kijana ambaye Mungu kambariki, ana elimu na ni mwajiriwa, anafanya kazi. Ni kijana ambaye ana upendo na familia, ni mtu ambaye yupo na familia yake sana sana. Kwa hiyo anaishi hivyo, ana kazi nzuri, ni kijana ambaye anajitegemea hivyo. Na sifa nyingi sana ambazo Juma aliweza kuzizungumza kumuhusu Samuel. Kwa hiyo mama alisema kwa sehemu tunamfahamu Samuel, na kama ambavyo Samuel mwenyewe anasema wale watu hawafahamu vizuri zaidi ya rafiki huyu ambaye anasema naye alikuwa anafahamu enzi za udogo akiwa marafiki. Sasa anaendelea na maisha yake, hajui vingi vinavyomhusu. Lakini yote juu ya yote ilikuwa hivyo. Lakini haikufanya mimi na Pasco tushinde kuendelea kuwasiliana. Tulizidi kuwasiliana Mambo mengi tulizidi kuwasiliana, lakini maneno ambayo Samuel aliniambia kumuhusu Pasco nilizidi kuona ni uongo, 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 kwa sababu Pasco hakuwahi kunitamkia neno lolote kama ambavyo hata yeye wakati mwingine anayatamka. Na pia ni mtu ambaye naona yuko busy, yani ni mtu fulani hivi ana upekee wake, japo sijakaa naye karibu sana, lakini mengi katika ukaribu wetu yaliendelea kutokea, ikiwa ni kuendeleza ukaribu zaidi mengi sana. Na mimi taratibu nikaanza kumshawishi mama kuhusiana na jinsi ambavyo Pasco ananiambia kwamba kwani tusiende kufanya biashara Dar es Salaam, tukafungua mgahawa Dar es Salaam, kwani tusifungue mgahawa Dar es Salaam, maneno kama hayo. Lakini sikuwa nafahamu kama pia mambo mengi ambayo mimi nazungumza na Pasco pia Samueli anayajua, kwa sababu Samueli siku moja alikuja kuniambia kwamba unaona hapa Morogoro si mahali pa kukufaa, na mpaka unataka uende kufanya biashara Dar es Salaam. Nilimwambia we hayo umeyajulia wapi? Akasema dunia hii ni kijiji siku hizi, unadhani unaweza ukafanya kitu mimi nikashindwa kufahamu? We ni mtu ambaye ni rafiki yangu na isitoshe katika maisha yangu ni miongoni mwa watu ambao karibu na mimi. Kwa hiyo kujua mambo yao ni rahisi sana. Unaishi maisha ya amani hapa, uwe na familia yako, na ni vyema ukaendelea kuishi maisha ya amani hapa. Hata mnachokipata pia mkaridhika hata na hiki. Zaidi zaidi ni kuendelea kujitangaza, muendelee pia kujulikana na watu, mwisho siku mwafikie watu wengi kuliko kuanza kwenda kuanzisha biashara mahali pengine. Ni ushauri tu nakupa. Lakini nikamwambia wewe una mamlaka gani kuweza kufuatilia maisha yetu haya ya kibiashara yetu binafsi? Unajua wapi tulipoanzia na unajua wapi tunapoelekea. Niliweza kumjibu hivyo kaka huyu ambaye alikuwa anaitwa Samuel. Lakini kajiuliza mazungumzo haya anayajuaje? Lakini akaniambia usijiulize wapi najua. Rafiki yangu unieleza mipango aliyokuwa nayo Pasco kwako, kwamba anataka kukuoa, anataka kukuondoa hapa Morogoro uweze kwenda Dar es Salaam, na naona mna mpango unataka kwenda ukasalimia wazazi wake. Ngoja nikwambie kitu. Aliniambia hivyo. Pasco ni mtu wa maisha ya kifahari sana. Pasco ni kijana mwenye maisha ya kifahari. Wazazi wake ni matajiri sana, ni wenye pesa nyingi, na hawa ni watu wa matabaka ya juu sana. Matabaka yetu sisi ni ya chini sana. Unadhani unaweza ukaishi maisha ya furaha kuishi au kuolewa na mwanaume wa namna hii? Mimi nilichomwambia, nikamwambia wewe unajali nini zaidi kuhusu mimi? Aliniambia lazima nikujali kwa sababu tumefahamiana na tumekuwa marafiki. Ni mazungumzo ambayo tulizungumza naye. Akaniambia yule Pasco ni mtoto wa tajiri sana Dar es Salaam. Nikimaanisha tajiri ni tajiri sana. Maisha yao wanaishi kitajiri sana. Baba yake na mama yake ni watu wenye pesa nyingi. Ni sehemu ya kuendelea kunifafanulia labda kama sijaelewa kwamba utajiri anaozungumzia ni utajiri wa namna gani. Akasema rafiki yangu kaniambia nikushauri usikubali na nikushauri usiweke ukaribu naye, kwa sababu ni kitu ambacho mwisho wa siku unaweza ukapata matatizo. Nikamwambia rafiki yako yeye anajali nini? Kwa sababu hiyo ndio sentensi ambayo nilikuwa nikizungumza mara nyingi. Yaani unajali nini kuhusu mimi? Nini unajali kuhusu mimi? Kwa sababu mimi sizungumzi mengi, lakini yani wewe ndio unazungumza, unazungumza, unazungumza. Lakini aliniambia mengi. Akaniambia kama unakataa sikukubali, alafu nenda kwao utaelewa kinachokuambia. Rafiki yangu akaniambia nikwambie usikubali, kataa kabisa, kwa sababu uwezo wa kukushawishi kukupata anao, na mpaka sasa hivi amesha kuteka ufahamu wako, na ndio unamuona kwamba ndio zaidi zaidi sana, na kwa sababu uwezo wa kukuteka mpaka ukafikia ukakubali anao. Lakini Rafiki yangu kaniambia nikwambie usikubali. Mengi alisema, nami nikayapuuzia tu, kwa sababu mahali ambapo tulikuwa tumefika mimi na Pasco kwenye kuchati ni hatua kubwa sana. Ni hatua kubwa sana. Yaani ile connection ya mawasiliano kati yangu mimi na yeye imeshazama sana. Yaani hata nisipoona message yake najisikia vibaya. Nikiona message yake nasikia vizuri. Yaani iko hivyo. Na hata yeye pia nilikuwa naona kwa upande wake iko hivyo. Ananiambia mbona sijaona message? Yaani sijasikia sauti yako. Yaani kuna hatua fulani tulifika. Hata usiku kabla ya kulala nazungumza naye, na hata akiniambia sasa chat, tunaanza kuchat. Tunachat muda mrefu sana mpaka napitwa na usingizi. Kwa hiyo hiki anachoniambia naona kama ananichanganya kabisa, yani simuelewi kabisa. Lakini mengine mengi nilikuwa nikimezea, simwambii mama. Nyamaza kimya. Siku zilisogea, na nakumbuka siku moja aliweza kuja Pasco tena Morogoro. Alipokuja alikuja mpaka nyumbani ambako tunaishi mimi, mama na wadogo zangu. Na alimwambia mama kwamba lini anaweza akawa yuko free hata tukapata kutoka, hata twende sehemu tuka refresh akili, tukae tu sehemu tu tufurahi tu pamoja. Mama alicheka akasema, mimi niko mara zote jicho langu kwa familia, nikiondoka tu kidogo basi sina raha huko, nawaza familia. Na aliposema hivyo na mengine mengi mama alisema, akasema hata nikitoka pia na Agness hata tukaenda sehemu kuna ubaya mama? Mama akasema wewe ni mwanangu na nimekufahamu sasa, ni muda umepita kidogo, si ubaya. Akasema kwamba natamani sana tungeenda Dar es Salaam, lakini hata hapa tu sio mbaya, hata tukatoka pia na aliwataja wadogo zangu, sio mbaya, kwa ni pale pale Dar es Salaam. Ni kitu ambacho kilikuwa kirahisi tu, tukapanga. Na alikaa Morogoro kwa siku 3. Kwa tulienda, ilikuwa tu ni siku moja na wadogo zangu, tulitembea, tulifurahi, tulikula, tukarudi nyumbani. Na pia hakuniambia chochote, lakini maelezo unayopata kutoka kwa Sam ni hayo ambayo nimekuwa nikieleza. Aliweza kuondoka, hakuwahi kuniambia chochote kwamba ananipenda, ila mimi sasa ule ukaribu ule aliokuwa ameweka, vile anavyonitreat, vile anavyonifanyia, yani vingi vingi tu ambavyo yani kueleza inaweza tukakesha, lakini ni vingi vikanifanya nione kwamba huyu ni mtu sahihi kwangu. Kwa hiyo nikiwa nazungumza yani kama ni mtu wa tofauti na mtu mwingine naweza nikazungumza naye. Huniuliza maswali mengi ya ambayo yanahusu mahusiano, japo si ile ile kwamba ni mahusiano ya kimapenzi, yani lugha fulani nzuri nzuri ambazo zilikuwa zinafanya zinichanganye zaidi. Nikaona kumpenda ndani ya moyo wangu, ndani nikawa nampenda sana Pasco, penda kweli kweli. Mambo yalikuwa hivyo na ukaribu ulizidi kuongezeka zaidi. Nakumbuka mpaka siku hiyo niliweza kumshawishi mama niende Dar es Salaam nikawasalimie, maana amekuja mara nyingi, nikamsalimie. Na kwa sababu hiyo pia alikuwa anachati pia, yani na mama pia anawasiliana naye, na tayari tukawa tunaelewa kwamba huyu mtu anataka nini, anakuwa anahitaji labda simu mwepesi wa kuzungumza, yeye afanya kwa vitendo. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza niliweza kutoka na kuja mpaka Dar es Salaam, na hakuweza kunifikisha kwao, aliweza kunifikisha kwenye hotel, na nikamwambia si ulisema tunaenda kusalimia nyumbani kwenu? Akaniambia wala usihofu, utafika tu nyumbani. Na aliniacha pale, na baada ya kupiga story nilala peke yangu, wala hakunisumbua, hakuniambia chochote kama ambavyo Sam alikuwa ananieleza kwa habari ya huyu mtu.
Unaona, ina hajawahi kuniambia kitu chochote kile. Na hii ilifanya nizidi kumpenda zaidi na kumuona huyu ni mtu ambaye ana future na mimi, ananipenda sana. Ndo katika kuwaza kwangu. Na Agness anasema kwamba aliweza kumpeleka kwao kwa kuona nyumba kwa nje. Alimwambia Agness, mimi nakaa hapa, hapa ndo nyumbani kwetu. Anasema alistajabu nyumba ya kifahari ambayo Pasco alimuonyesha. Ni bonge la jumba kubwa sana, kubwa sana. Na nikamwambia unakaa kwenye hii nyumba? Akasema mimi nakaa hapa hapa, naishi na wazazi wangu, baba pamoja na mama na ndugu zangu wengine. Ni nyumba ambayo tunaishi sana sana, lakini pia tunazo nyumba nyingine nyingi hapa Dar es Salaam, tunazo nyumba nyingine Arusha na Mwanza pia. Natamani sana kukupeleka nyumbani, lakini natamani nipate muda mzuri zaidi, wazazi wawepo. Wazazi wangu wako busy sana, siku wawepo nikutambulishe kwao. Nilimwambia lakini unaniishia mbali, kwani ina maana kama wazazi wako hawapo siwezi kuingia ndani nikaona baadhi hata ya ndugu zako? Alisema siku moja ikipendeza nitakupeleka na utawaona. Nikamwambia ina maana kuna maandalizi ya kuona wazazi wako? Alicheka tu akaniambia hapana, wakati wowote muda wowote, sema siku nyingine nitakuleta. Lakini aliweza kunisogeza na akapiga simu, naona alikuwa ni mlinzi, akafungua geti. Alipofungua geti tukaingia mpaka ndani kwenye ile geti. Sasa nyumba mahali ilipo tulitembea, yani unaingia nyumba alafu unaingia getini, nyumba iko mahali. Kwa hiyo kuna garden, yani nyumba fulani unaweza ukahisi kama ni picha unaona, lakini ni nyumba mtu anaishi. Na aligeuza tukatoka nje. Nijiuliza maswali mengi sana na yalinifanya ninyong'onyee kidogo. Aliniambia mbona kama umekuwa mpole ghafla? Nikamwambia hapana. Akaniambia ninatamani sana uone wazazi wangu na usihofu, utaona wazazi wangu bila shaka kabisa. Aliweza kunirudisha, tukakaa hoteli pale, tukakaa. Katika mengi ambayo tulizungumza, ndo siku aliweza kuniambia sentensi hii hapa: Agness, wewe ni rafiki yangu, ni rafiki yangu na ni rafiki ambaye nakupenda sana na natamani kukuambia kitu. Nikamwambia niambie. Aliniambia nakupenda sana Agness, nakupenda sana, nakupenda sana na nakupenda, nakupenda, na sijakwambia muda mrefu nakupenda kwa sababu sitaki kuumiza, sitaki kuumiza, na nitamani kujizuia kukwambia nakupenda, na nimekuwa nikifanya hivyo kujizuia kukwambia nakupenda, lakini nakuta nashindwa kuzuia hisia zangu. Nakupenda sana Agness, yani siwezi kueleza, sijawahi kukutana na msichana nikampenda kama ambavyo nakupenda. Sipendi kukuudhi, sipendi uumie, na siko tayari uumie. Na nikamwambia kwa nini unaniambia kuumia? Kwani unataka kuniumiza? Aliniambia hapana, mfumo wa maisha ambao naishi unaweza kukuumiza, na ndio maana nimekuwa mara zote na kuweka kama rafiki na kuzidi kuzuia hisia zangu, lakini siwezi, na ndio maana nakwambia, na naamini unanipenda pia, na sitaki uniambie kama kwa kinywa chako unanipenda au la, ila mimi naamini unanipenda. Natamani sana tuwe wapenzi, lakini sitamani uumie, maana najua mahusiano yetu yanaweza yakakuumiza kwa namna moja ama nyingine. Nilimwambia una maana gani? Aliniambia sina maana kubwa, ila nasikia tu kusema hivyo. Tuliongea mengi sana, tuliongea mengi sana, lakini kwa siku ile, katika mengi ambayo tulizungumza ya kimapenzi, ni siku ambayo mimi niliweza kushiriki mapenzi na huyu kaka ambaye anaitwa Pasco, na katika maisha yangu ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kushiriki mapenzi na Pasco, na sio Pasco, yani kwa mara ya kwanza kukutana kimwili na mwanaume.
Ilikuwa hivyo, na nilipanga kukaa siku chache, lakini sikukaa siku chache, na hadi mama akaa ananiambia kuna nini? Kuna nini mbona hivyo? Kuna nini mbona hivyo? Huyu ni Agness ambaye anatueleza safari ya maisha ambayo amepitia. Pasco ni nani? Pasco ni nani? Ni kwa nini anasema natamani kuwa na mahusiano na wewe lakini nashindwa kujizuia, lakini naogopa kukuumiza? Ni nani hasa? Na ameshaingia naye kwenye mahusiano Agness, na ameshaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi Agness. Ni maandalizi yale ambayo huyu kaka ameyajenga kwa muda mrefu, labda amepoteza kabisa hali ya kujizuia kwa Agness. Ameona kwamba huyu ni mtu sahihi, bila kuwaza chochote, ameingia kwenye mapenzi mzima mzima. Siku amemtamkia, siku hiyo hiyo na mahusiano ya kimapenzi ya kimwili yakapata nafasi. Ni simulizi nzuri sana. Kuna mama ananisikiliza, kuna baba ananisikiliza, kuna binti ananisikiliza sasa hivi, na kijana ananisikiliza sasa hivi. Mimi natamani ufuatilie simulizi, na mimi ndio maana nakusimulia taratibu. Unaweza kuona utaratibu wangu nao kusimulia utakuchosha, lakini natamani utaratibu huu ukusaidie, kwa sababu hizi simulizi hatusimulii tu kwa sababu ya kujifurahisha kwamba uenjoy tu. Hapana, tunasimulia simulizi hizi ili tuweze kujifunza kwa kupitia ndugu zetu. Tunasimulia simulizi hizi ili tubadilike. Na ni simulizi hii ina mafunzo sana. Umesikiliza nyingi mwaka 2017, lakini hii ina mafunzo sana sana na yatakusaidia sana. Asante kwa The Amazon College Tanzania Limited ambao wametupa nafasi leo katika Alama za Nyakati. Ni furaha yangu kuweza kujuza tena huduma zao. The Green International College ambao wanamiliki vyuo vya The Green International College, Western Training College, The Amazon College. Sasa kikubwa ni kuweza kuwasiliana nao, na mimi nikutajie namba hapa 0719 925 163, 0719 925 163. Nikupe nafasi ya kusikiliza pia ujumbe kutoka kwao. Basi kesho ungana pia nami katika Alama za Nyakati, tupate nafasi ya kuendelea mfululizo wa simulizi yetu. Nini kitakachotokea? Je, huyu Pasco ni kweli anachokisema anakimaanisha? Na kwa nini ampeleke kwao akamtambulishe kwa wazazi wake kama kweli yeye ndiye mwanamke ambaye amempenda, amemchagua? Kwa nini kusitasita kumpeleka kwao? Basi fuatilia kesho ujue zaidi. Simulizi hii ni nzuri sana.
Elimu ya